Let's clap your hands for him.
Odi.
Karibu.
Odini.
Karibu shoga yangu.
Asante. Habari?
Salama.
Naona mimi karanga.
Kamenya karanga shoga yangu. Karibu sana.
Mbona hazina? Jamani.
Hivi si unajua tena mvua ya mwaka huu ni ndogo, karanga zenyewe zimeozaoza, hivyo hivyo inabidi tumepata za mboga.
Kama ndio umelima shamba kubwa umekula sana.
Hata sio kubwa, ni eka 2 tu.
Ah, niambie.
Poa. Mbona umeadimika hivyo?
Shoga yangu, si unajua na biashara zenyewe hizi. Ngumu ngumu. Hata hapa nimesema ngoja nikamwone shoga yangu.
Kweli ni muda hatujaonana.
Ah, vipi?
Poa.
Yaani nimekuja hapa kwa ushauri. Sielewi kuhusu ile biashara yangu.
Imekuwaje tena biashara yako?
Nimechoka, yani sielewi, hela zenyewe sipati. Watu wanaisha kunikopa tu na kuondoka.
Badilisha biashara, sio lazima ufanye biashara moja kila siku.
Biashara gani dada nitabadilisha? Mimi nishazoea ile ya kila gumu.
Biashara nyingi sana. Unaweza ukauza nguo, vijora unatembeza mtaani, vipodozi unatembeza, unauza. Unapata hela, sio kama ile ya pombe.
Sio kwa kijiji hiki hapa. Nauza vipodozi na nguo. Uongo.
Kwani hawavai? Mafuta hawapaki?
Utakuwa uongo.
Wezi.
Ushazoea mafuta ya alizeti. Kupaka wengine. Wengine hawapaki kabisa.
Sio wote, kuna walimu wapo mashuleni, kuna manesi, wengine wanaojielewa wanapaka mafuta.
Ngoja tuone.
Jaribu, utafanikiwa tu kwa uwezo wa Mungu.
Ila ngoja kwanza niendelee nayo hivyo hivyo.
Sawa, hamna shida.
Haya bwana. Niambie lakini.
Nipo kama unavyoniona nimejaa tele.
Ulisikia habari gani hapa kijijini?
Habari gani tena?
Jamani.
Bwana Mganda.
Ndio bwana.
Aise vipi? Unaona kuna shemeji?
Eh bwana.
Shemeji vipi?
Salama niambie.
Salama, habari za majukumu? Naona ile haile tena wapi?
Nenda mjini ndugu yangu.
Ehe.
Tunakupitia kwanza vifaa vya ujenzi mara moja.
Nini usumbuke kwenda mjini, kwenda umbali, kwenda kufanya nini? Vitu vyote vinapatikanika kwa Kusalula Construction Hardware. Kuanzia nyundo, misumari, bati, simenti.
Vyote vinapatikana na anapatikana
Mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, kata ya Makawa, kijiji cha Muungano. Vyote anakupelekea mpaka nyumbani. Vifaa vyote ni karibu, twendeni shemeji, twende nikupeleke. Hapa ndipo kwa Kusalula Construction Hardware, lakini pia kwa mawasiliano zaidi waweza kutupata
0620388535.
Naam, hey, nipo kwa Kusalula Construction Hardware. Karibuni sana wateja.
Haya, karibuni tena.
Asante. Asante sana. Kusalula Hardware.
Dada. Lakini mimi nasikia Mama Zai kama mchawi.
Aliyekwambia ni nani? Umedanganywa.
Mimi sijadanganywa. Walioniambia hawajaniambia, ila walikuwa wanasema walevi wangu, wateja wangu wa kila siku.
Sawa, hayo ni maneno ya kuambiwa. Mimi ninachokijua, Mama Mazai ni muumini msafi sana kanisani na ibada zote anahudhuria na anahubiri vizuri sana. Huo uchawi ameutoa wapi? Mimi nakataa, si kweli.
Dada, lakini mlevi hajawahi kudanganya.
Yule ni mlevi, usimchukulie kama mlevi. Alafu usiendeleze hayo mambo, yatakuja kupa matatizo, shoga yangu.
Akisikia mwenyewe, si utakuja ukamatwa wewe?
Hivyo
Unaweza kuchambwa wewe? Eh? Yaache hapo hapo, nakushauri yaache.
Au na wewe mnashirikiana?
Tena tunashirikiana nini?
Mbona kama unamtetea?
Hapana, sio kwamba namtetea yule, namjua ni muumini mzuri. Alafu uje uniambie tena mimi tunashirikiana. Tunashirikiana kivipi?
Hivi kanisani si, kanisa si linapokea kila mtu?
Mtu ndio anaenda na anashiriki ibada.
Malaya, anayeuza pombe mimi, sijui yani jambazi, mchawi, kanisa halijawahi kumkataa mtu.
Sawa, lakini kwa mama Zai hapana. Nakataa kata kata.
Huyu ndo mnacho, si biashara zetu haziendi.
Ah, shogangu, kama ndio hilo limekuleta kwamba kuja kunishirikisha uchawi na mama Mazai, toka kwangu. Nimekwambia toka, sitaki kusikia habari yoyote ile kwamba mama Mazai mchawi na mimi. Ulitukuta wapi tunawanga?
Si biashara zetu.
Toka kwangu, sitaki kukusikia. Toka, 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 toka. Nimekwambia nyanyuka, ondoka na sitaki kukusikia tena hapa nyumbani kwangu.
Haya, kama utaambiwa ukweli. Haya mwana,
Usirudi tena kwa mambo yako ya umbea. Huko huko umbea mimi siutaki.
ila mimi nimekuja kuambia.
Eh, toka mama, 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 toka, toka, nimekuchoka.
Sawa, ila mimi taarifa nishawapa.
Toka dada, toka dada, toka. Hii sio nyumba yako, toka.
Kama mnashirikiana nawe ndugu yangu, wacha.
Eh, toka, toka, toka.
Usije ukachomewa nyumba yako moto.
Toka, nimekwambia toka.
Eh, haya, ila mimi nishawaambia.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mama?
Sijambo, za nyumbani?
Salama, habari za siku mbili tatu.
Nzuri.
Hamuonekani mwanangu.
Si tupo.
Ndiyo.
Naona unatoka kijiweni kidogo.
Tunatembea tembea tu, tuko mitaani.
Ndio. Hivi baba, utakuwa na mawasiliano na Mazai?
Mazai wa kwangu?
Ndio.
Mwanangu Mazai toka amemaliza chuo sina mawasiliano naye. Yaani toka nilipotoka Mvumi nyumbani kwetu kuja hapa ndio mwaka huo huo aliomalizia chuo. Na nilipofika hapa bado sina mawasiliano naye ya aina yoyote na sijui yuko sehemu gani.
Na hamna mpango wowote wa kwenda labda kumtafuta mjini huko anakosoma?
Mpango kwenye nafsi upo mama, lakini sasa uwezo wangu, wewe mwenyewe unajua hali yangu mwanangu.
Ndio.
Taanzia wapi? Huko mijini hatujawahi kuingia.
Inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto. Changamoto kubwa mwanangu.
Ah, sawa, nashukuru baba.
Haya, asante mwanangu.
Haya, kamsalimie mama eh.
Haya, asante. Haya, asante.
Karibu.
Sasa hivi kaka.
Salama vipi?
Safi kwema?
Kwema, habari?
Nzuri.
Ndio, habari za siku.
Hivyo hivyo tu.
Maendeleo yenu?
Sisi tunaendelea vizuri kidogo.
Ndio.
Tunaumwa umwa.
Ah, pole.
Asante.
Nini shida?
Ah, maumivu ya kichwa, yani mwili unachoka na kuwa kuwepo pia nisieleweki.
No, pole.
Asante. Nimekuja kuangalia dawa hapa.
Bila shaka utapata.
Haya, nenda nifungie.
Okay, sasa
Eh.
hizi hapa matumizi yake. Tameza viwili viwili wakuta mara tatu. Asubuhi viwili, mchana viwili, jioni viwili.
Sawa.
Na hivi hapa wakuta pia mara tatu. Asubuhi kimoja, mchana kimoja, jioni kimoja.
Ya, sawa, ngoja nikatumie.
Okay, hizi hapa.
Asante.
Ah, samani
Bila samani.
hivi Mazai unamkumbuka?
Eh, namkumbuka kwa sababu ni mchumba wangu.
Wow, kumbe mchumba wako.
Ndio.
Ah, no. Hongera.
Asante.
Kiukweli umepata mchumba ambaye ni mtu ambaye yuko fresh sana, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimetoka kufunga mzigo juzi, nimekutana naye yuko mjini.
We, usiniambie.
Ya kweli, yani nimekutana Mazai kabisa, wewe unamfahamu huyo huyo, ndio huyo ambaye mimi nimemuona.
Umemwona Mazai mwenyewe? Amekuwaje kwaje sasa hivi jamani, na muda sijamuona.
Yaani kiukweli Mazai hajabadilika sana, yaani kitabia, kisura, isipokuwa tu yani alichobadilika yeye kiukweli sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni tajiri sana.
Ndio. Jamani.
Yaani ni mtu ambaye ni tajiri kweli kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe tu pia kanifadhili, nimekaa kwake kama wiki nzima, kwa hiyo nimepiga naye story nyingi sana.
Ndio. Jamani, mpaka mapigo yangu ya moyo yamebadilika.
Wala hata usijali.
Kwa hiyo hujamuuliza hata anakuja lini huku?
Ah, swala la kuja kaniambia atakuja, ila kaniambia tu kwa ukifika huko wasalimie sana.
Ndio. Kwa hata mawasiliano yake labda unayo.
Ah, kwa mawasiliano tu hapana shaka, mawasiliano namba zake ninazo, nitakupa, utawasiliana naye.
Basi naomba namba yake. Nitaenda kumpigia nyumbani maana simu yangu iko chaji.
Sawa sawa, usihofu, bila shaka namba yake wacha nikupe. Bila shaka ukipiga hii namba utampata.
Ndio. Nashukuru sana kakaangu.
Ndio.
Maana nilikuwa natafuta mawasiliano yake, nishaenda hadi kwa babake. Na babake akaniambia hana mawasiliano naye.
Okay, basi hiyo namba unaweza kuwapelekea hata wazazi wake pia wakawasiliana kama watajali.
Haya, nashukuru sana.
Okay, pole sana dada yangu.
Haya, majukumu mema, asante.
Ah, wewe na siku njema. Haya, pole.
Haya.
Ah, asante.
Hello,
Mungu wangu. Naona nimekosea namba, samahani.
nakusikiliza.
Namtafuta Mazai.
Unamtafuta Mazai?
Ndiyo.
Mazai ni nani yako?
Ni mchumba wangu.
Unajua unaongea na mke wa Mazai?
Mke wa Mazai?
Ndiyo.
Ina maana Mazai ameoa?
Ndiyo, kaoa.
Samahani dadangu. Mimi naitwa Morgan Fabiani. Natokea kijiji cha Kwadoli. Ni mchumba wake na Mazai.
Ndiyo. Okay, basi sawa, ngoja akija nitamwambia ulikuwa unamtafuta.
Haya, asante dadangu.
Aya, poa.
Miaka mingi sana we ilishapita my love, ukaniacha wako mpenzi nikiteseka sweetie, leo kiko wapi hani? Ahadi zile za shule ushanichoma moyoni, sitaki penda Morgan.
Mume wangu.
Ah, asante mke wangu.
Kweli umependeza.
Ah, nini kazi yako? Bila wewe siwezi kuwa hivi.
Ni kweli.
Ndio.
Samahani mume wangu.
Naam, bila samani.
Kuna kitu naomba nikuulize.
Ni kitu gani mke wangu?
Morgan Fabiani unamjua?